Nashukuru sana mnapatikana. Napata chakula kidogo lakini bado naleta nyingi tena. Naweka jirani yetu Pokoti ndani ya chakula hii kidogo hii. Sababu ni watu wa Turkana mnapenda Mungu. Lakini napatikana zidi tena zidi tena.
Ilikuwa njaa imeuma hapa kweli kweli, nakwambia ukweli mbele ya Mungu. Umetuletea chakula. Na tena tumekula na jirani zetu. Mimi ni mama moja, nimeoa watoto yangu wawili, lakini nimewasamehe. Kuna mtumishi wa Mungu alihubiri leo juu ya msamaha.
Kwa sasa, kwa hii siku ya leo, kwa hii Jumapili, tunatabasamu, kila mtu kijijini ameweza kufurahi kwa sababu ameweza kupata kipimo chake cha chakula. Na sio sisi peke yetu, hata na majirani wa Pokoti ambao walikuja kwa mbio, walipokelewa na yule chief officer alikuwa anagawa chakula, David Maraka, na akawapa chakula. Kila mtu amefurahi na tunashukuru sana. Ninashukuru zaidi kama professional, ninashukuru kama mama wa kijiji, ninashukuru kama mkazi wa Kapedo. Kwa sababu gani? Leo hatuendi kuomba, leo hatuendi deni. Leo kila mtu atapika kwake, atakula kwake, na tumejawa na furaha. Hata wale watu walikuwa wanarandaranda kwa askari kwenda kula huko, hawataenda leo kwa askari.
Na vile chakula ilivyogawanywa kila mmoja amepokea, kwa sababu kulikuwa na taharuki ya makali ya njaa hapa, kwa sababu ya upendo wako na pia wewe mchapakazi gavana, chakula ukatuma na kisha baadaye ukawatuma pia serikali yako, wafanyikazi wa serikali, na wakakuja kupeana chakula. Nyota ya Njaa mara ya pili tumepata habari ya kwamba katika gatuzi ya Suguta, gatuzi ndogo ya Suguta, kuna habari chief officer ametuambia kwamba baada ya juma moja tutapokea gari lingine ili usafiri iwe rahisi, na hiyo gari itatumika sehemu za Lomelo, Kamuge na Ngilukia. Na hiyo ni habari njema na tumeipokea kwa mikono miwili, Mr. Governor.
Tumekuja hapa ili tuweze kupeana misaada ya chakula kwa wale ambao wameweza kuathirika na janga la njaa, na pia katika ule wito wa kudumisha amani na pia kuhakikisha kwamba tunaishi na majirani yetu kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo. Majirani wetu pia katika kaunti jirani tumejumuika na wao pia ili tuweze kwamba wanapewa pia msaada wa chakula.
Kwanza tulisema ni shukrani kubwa. Bwana Chief Officer akirudi ambie gavana asante sana. Ukiangalia hapa ni ofisi ya Suguta Sub County na chakula imewekwa hapo nje magunia zaidi ya 100, na pia tukumbuke ya kwamba chakula bado iko ndani ya store ya wanafunzi, ya watoto, uji.
Kwa saa hizi tunaangalia wale watu wazee, kina mama na pia watu ambao walemavu. Pia tuna target hiyo group, na wale pengine wako vulnerable, hata ikiwa pengine ni wale young, hao pia wanastahili kupata huo msaada. Sehemu ambayo zimesaliwa tumepanga, ambayo serikali yetu inapanga chakula ya relief ambayo itagawa hivi karibuni. Kwa hivyo mpangilio ni kwamba by December watu wote watakuwa wamepata chakula kama kawaida vile huwa tuna distribute kwa watu wote.
Area iko salama, hakuna mapigano, watu wanaishi kwa amani, na ndio sababu hata ukiona chakula ikigawanywa hapa, tuko na wadada zetu na wandugu wetu kutoka kwa Pokot na Waturkana, wote wako hapa, tunagawa chakula kwa amani, mambo iko sawa. Wale wanaogopa Kapedo, tafadhali mkuje Kapedo, Kapedo iko sawa.
Gavana wetu His Excellency Jeremiah Lomorukai Napotikan, kazi yako inaonekana. Tumefikiwa. Kapedo ni mbali sana kutoka kwa Turkana County, ni kama mwisho wa Turkana County na Baringo mipaka, lakini leo chakula hicho kimetufikia, tumepokea vizuri, tumekula na tumefurahi sana sana sana.